Si ameongelea vitu mob sana. Wengine mmesikia anaitwa Raini, wengine Namdi, Reinhard mwenyewe si tunamtambuaga kama Pasi. Na Pasi pia amepitia vitu mob sana by the way, vitu nyingi zenye wase wengi wajui. I think wase wengi saizi wanakujua tu kama pastor, but past yako wengi wajui. Mi najua mob sana.
Hey.
Mi ni mkongwe, nimekuwa hizo wakati.
Eh? Aha.
Najua vitu mob sana kuhusu Raini.
Aha.
Zile mbaya mbaya.
Aha.
Mzuri mzuri zilikuwa kidogo. Siwezi kuwa mingi. Mzuri mzuri ni saa hizi.
Eh?
Nasema percentage ni ya ratio.
After kuokoka ndio mzuri mzuri ni mingi.
Eh. Eh.
Ya, na I think hii platform ni platform moja inakuanga na uwazi sana.
Right.
Mimi sitaongelea since tuko na yeye hapa hivi. I think Raini atatuelezea. Raini, ningependa utuelezee vitu mbili tatu hapa hivi. Kabla uokoke, kabla ukuwe pastor. Hapo back kuna maisha yenye ulikuwa unaishi.
Right.
Tunataka utuelezee kwa sababu kuna wase wengi sana wenye saa hizi nadhani after wewe kuokoka kuna wale wengi sana wenye walidoubt, especially wenye walikuwa wanakujua ndani sana. Walikuwa wanasema Raini kuokoka, wengi walikuwa wanasema mi kuna wale hata wenye najua.
Right.
Walikuwa wanasema tu utampatia muda. Tutarudi tu pale changes. Wengi wajui changes, lakini nadhani Raini ataelezea.
Tunampa mwaka.
Tunampa mwaka, tunampa mwaka.
Mwaka, mwezi.
Eh? Na mwaka inapita.
Tunampa mwaka, tunampa mwaka. So Raini, tuelezee kwa past yako ilikuwa aje kabla kuokoka.
Yes. Aha. Now, unajua kuna vitu mingi watu hawajui.
Yes.
Kitu ya kwanza, mi mazee, mi budangu na madhangu ni mapasta. Hiyo ndio kitu watu hawajui.
Hatari sana. Hatari sana.
Mi nimekuwa raised kwa background ya mtoto wa chungaji.
Yeah.
Unaona sana semanga watu wachungaji ni usumbua. Ati baba zao wanaombea watu huko alafu mapepo inawaingia.
Vituko sana.
Au wanasumbua.
Yeah, very true.
Mazee, mimi nimekuwa na hiyo background. As much as nimefanya vitu mingi, but hiyo fear ya Mungu imekuwa tu ndani yangu all through.
Yes.
Yeah. It's true mazee, mimi nimekuwa bad boy kabisa. Unajua mimi nimwambianga watu kuna watu wengi hapa sasa wanaona pasi hawakumbuki time mimi ndo nimekuwa chali wa kwanza kudai nywele brown hii town.
Yeah.
Wasa wakaanza kuniteta pilipili nikiwa high school mazee. During December festive season is easy. Mazee nime dye nywele brown.
Madai.
Roho safi.
Yeah.
Yeah. So nilikuwa mse team sumbua.
Dai alitoa wapi?
Mazee dye zilikuwa tu mazee. Unajua mimi nilikuwa ule mse mjanja eh?
Aha.
Nilikuwa ule boy mjanja.
Pilipili wa hizo
Kando na hiyo mazee umeongelea kuhusu changes.
Pilipili.
Yes, Changes Club, Club Changes.
Changes Club.
Because most of the time by the way tulikuwa tunakutana na Raini hapo.
Buda pale changes, yeah.
Hata mi nashukuru Mungu pia ukombozi ulipatikana kidogo kidogo.
Eh. We nani alikukomboa?
Ati
Ukombozi inafaa ikuwe full hata sio kidogo kidogo.
Kitambo kidogo.
mguu moja ndani mguu moja nje.
Nani alikomboa wewe?
But naweza sema hizo wakati at least wakati za Changes. Najua kuna wase wengi hapa nje wenye wajui kuna club ilikuwa inaitwa Changes Busia na iko hapo opposite FTC penye saizi ni ATC.
Yes. Opposite FTC.
Ya huko, yani klabu ya
Yeah.
ATC.
huko.
Yeah, ilikuwa club ya huko mmoja wenye Recon.
Yes.
Na Changes ilishika mbaya sana. Na hizo wakati Raini alitesa mbaya sana.
Pia yeye alishika mbaya sana.
Kila kitu ilikuwa mbaya sana.
Kuna rafiki ya Raini mmoja alikuwa anaitwa Labo. Penye Raini alikuwa ulikuwa huwezi kosa Labo. Na penye Labo alikuwa ulikuwa huwezi kosa Raini. Na nimetaka at least Raini atuelezee hiyo wakati nye ulikuwa hiyo maisha. Hiyo maisha ilikupelekaje, ilikuwaje na ikafikaje mpaka ukakuja kuamua kuokoka? Because si rahisi, si rahisi.
Mazee, hiyo wacha nikae vizuri mzee. Sasa mazee hiyo life ilikuwa pia a bit tricky, eh? As much as wanga tunasema ni ujana, but hiyo life ilikuwa a bit tricky. Mazee ilikuwa kaumanizer mbaya.
Sana.
Warembo.
Sana.
Kila mtaa, ujamii unakuwa na mmoja, airstrip uko na mwingine, Bukesa pia bwana, Bukesa ikiwa tu msituni hivyo.
Kama ni msituni hiyo wakati.
Nilikuwa na kienyeji moja ya huko hiyo wakati.
Eh.
Yaani
Nilibafua msee buda pale saba.
hiyo wakati alikuwa the village champion.
Village champion.
Eh.
Iko nini?
Yakuza.
Eh?
The village Yakuza.
Village Yakuza.
Village Yakuza.
Tunaitaka village Yakuza, village champion.
Eh.
Hatari sana.
Noma sana.
Nilikuwa the village Yakuza.
Yeah.
Hiyo wakati ulikuwa TNS, yani team no sleep, hakuna kulala.
Mbaya. Hakuna.
Hakuna kulala.
Ngori sana.
Team no sleep.
Team no sleep.
Team no
Hiyo ni kali mzee.
Na by the way, walikuwa jamaa wa kukesha. Na mchana kuwapata ilikuwa ngumu.
Mazee.
Pia hata usiku sako.
Sana. Usiku sako, Usiku sako tulikuwa tunapiga sherehe kuanzia Uganda mpaka Kenya.
Mchana kuwapata ilikuwa ngumu sana, yeah.
Mazee nilikuwa nakata maji.
Wakati ya Capital.
Mimi kwa time nilikuwa naweza kunywa 750 ml flat chini.
Peke yako.
Mzinga.
Msee mmoja hivi.
Mzinga. Yeah.
Na si ati vitu za saizi ati sijui mnakunywa wine ama vitu gani. Kuna kitu ilikuwa inaitwa Napoleon Naps.
Yeah.
Aya.
Mazee nilikuwa napiga naps na sikuwa naweza ati niko na chesa. Naps nakata hivyo dry.
Kavu kavu.
Kavurugwe hivyo hivyo.
Cheza na haribu.
I think hakuna kitu sijatumia hata drugs hizi. Kama ni ndom nimevuta ndom.
Watu tu.
Kata maji nimekata. Sasa kusaga ndio pia nilikuwa nasaga mbaya.
Miraa.
Eh.
Kushikisha. Ai mazee nilikuwa napenda handas mbaya sana. So hiyo ni life ambayo nimeishi. Kama ni madem siko nabahatisha. Something funny ukitaka kujua hizi vitu bwana. Mazee mimi naambianga wasee, una life, life ni spiritual. Hakuna vile nitakuwa na huyu dem, huyu dem anajua huyu, na huyu anajua huyu, na huyu anajua huyu, na wote wamegunyana tu.
Na madem sijui kwa nini wanakuwaga hivyo.
Wote tu wako na mimi. Ngoja niwakeshe Buda Palace kuna time nilikuwa na mademu watatu kwa meza moja na wote ni mamanzi wangu na unajua na wote.
Eh.
Hatari. Hatari.
Hiyo ina happen.
Hatari sana.
Eh?
Hiyo ina happen.
But hiyo time pia ulikuwa ule msee.
Moja amekaa left, moja right, moja imebidi niweke hapo kando.
Eh.
Mixer.
Sasa hiyo siku nilikuwa nimekaa na new catch.
Hiyo inaweza happen tu kama wewe ndio village champion ama village yako za peke yake.
Only.
Only.
Jamaa wa TNS.
Alafu pia
Ah, na wewe ni TNS.
Yakuza.
Wewe ni msee wa TNS yako za mwenyewe.
Kama wewe ni Yakuza kwa sababu unajua unaweza control hiyo maneno.
lazima pia kuwa na special talent pia. Kuna
Ndio hiyo sasa.
Na imagine nili control situation, hakuna kupigana, watu walipigana na wote walistick.
Hatari sana.
Walistick.
Inamaanisha pia shughuli ilikuwa mzuri, shughuli yako ni kama ilikuwa mbaya pia. Sio kwa nini?
Sikia sasa.
Ku maintain hao watu pia kama shughuli ni mbovu mazee, Moloko.
Moloko.
Unasema hakuwa sungura.
Kama pia huko vibaya kwa Moloko. Huko vibaya kwa Moloko.
Wazee, yani ilikuwa tu, yani kulikuwa na vibe fulani hapo.
Aha.
Alafu nilikuwa msee wa watu eh.
Yes.
Nilikuwa nao kiburi lakini nilikuwa msee wa watu. Na pia nilikuwa na heshima. Nilikuwa na heshima wasee.
Kitu ya maana.
Kitu ya maana ilikuwa heshima na heshima wasee. Lakini sasa mimi nilikuwa msee team vuruga mbaya sana. So time moja kuna the late, sasa acha nikwambie jinsi vile nilikuja nika change sasa.
Yes.
Yeah. Baada ya kusumbua hiyo muda yote, kuna time kuna the late Bishop Manguya.
Yes.
Unajua kuna time pia sisi tumeishi mahali inaitwa Murumba.
Mrumba najua huko.
Mrumba.
Huko nimeishi 15 years by the way.
Bumala ukiingia Kaunda Butula.
Mutiru, Mutiru hiyo.
15 years.
Mimi nimesomea huko bana.
Yeah.
Prime hata sijasomea Busia. Najua watu wengi wajui.
Butula.
Watu wengi wajui. Nimesomea Butunyi Mix huko.
Okay.
Huko mahali nimesomea Primo. Alafu nikakuja huku hivi. Lakini nilikuja nika blend kama mimi msee nimesomea huku na kila kitu.
Yeah.
Juu ujanja ilikuwa tu ndani. So kuna bishop alikuwa huko, ndiye alikuwa kama my spiritual cover, my spiritual father hiyo wakati.
Yes.
Bano msee alidai. Na alidai 2012. Nikiwa teaching practice St. Augustine hiyo miaka hiyo. So huyu jamaa baada ya kudai ilikuwa tarehe 2 mwezi wa pili ndio mwili yake ilitoa. No, tarehe 2 mwezi wa pili ndio tulimzika.
Yes. Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2012 2013 huko. Umeona?
Yes.
So nilikuwa navuruga hivi mazee, lakini imagine Sundays mimi nilikuwa naenda church.
Hatari.
Nilikuwa naenda church hivi, nikitoka hapo nimeenda jam session.
Hatari sana.
Church nao sikuwa nakosanga kuenda.
Na kwa church hapo hakuna msee pengine mwenye alikuwa anajua tabia yako, anajaribu kukujaji kwa sababu
Jam session.
Wasee wako wanafanya follow ups hizo.
most
Lazima lakini kuna
Lakini wako wanafanya hizo follow ups.
Lakini pia hiyo time nakumbuka Raini wako wanajificha.
Hizo vitu hazikuwa za kufanya follow ups eh?
Juu hiyo ndio life walikuwa wanaishi.
Hiyo ndio life tulikuwa tunaishi.
Hakuna mtu alikuwa ajui ile Raini na Labo. Hakuna.
Lakini hakuna sasa hiyo life, hakuna msee angeweza kunihanda.
Hakuna. Yeah.
Wasee walikuwa wanaogopa kunihanda sana. Juu unapata kama ni nywele nilikuwa nashuka, kuna vitu nilikuwa nafanya mazee.
Yeah.
sasa anadai tu ulikuwa na kwa church tu unadai hizo ma
Sio anaenda tu nazo.
So Pasi, nikukatishe tu kidogo.
Walikuwa anaenda tu nazo.
Yes.
At what point ndio ilifika ukakaa chini ukajiambia, ah,
Enough is enough.
Nafaa kubadilika.
hii life naye sio yangu?
Sasa ndio place nakwambia baada ya spiritual father huyo kudai ilikuwa tarehe 2 mwezi wa pili
Yeah.
2012.
2012 2013 hapo hivyo, either way. So vile nilienda kuzika huyo msee, so kitu ilini hit directly na nikakumbuka there is life after death.
Yes.
life after death.
Huyu msee ameishi, nimemuona na amekuwa ananihubiria hivi na hivi. Mazee siku nililia sana vile msee alidai.
Very crucial.
So kufika tarehe 3 mwezi wa pili tulikuwa Job Ministry Church.
Yes.
Mazee nikwambia spiritual life ni real. Mimi nilikuwa nimekaa church,
Your ministry.
Job Ministry. Na Bishop Makosi ndiye alikuwa anahubiri, juu alikuwa amekuja hiyo matanga. Bishop George alienda kuzika. Bishop George wa Job Ministry. So mazee nimekaa church hivi, huyo msee akahubiri. Mazee kumaliza bana nilifeel presence ya God eh. Mimi huambia watu mimi niliona Yesu, watu wanadhani vako. Juu mimi kama nikuhubiria ongeza nihubiria. Kwa maana mimi nimeishi kwa mahubiri.
Yeah, maparo background ya familia.
Buda na mother nimezaliwa kwa hiyo familia.
Yes.
Kwa church.
Nimekuwa named after Reinhard Bonnke the late.
Watu walikuwa mapasi. Yes.
So wakati mimi nilizaliwa ndo wakati budangu na madangu waliokoka.
Yeah.
Umeona? So na mark their birthday in salvation. Sasa imagine hiyo siku nimekaa church mazee, mimi nilimuona mimi. Sio watu walimuona, mimi nilimuona akishuka.
Spiritual.
Singeweza kumwangalia kwa macho. Literally singeweza kumwangalia kwa macho.
Akashuka church, akatembea church hapo. Mazee, nilikuwa nalia machozi wasio juu nalia nini. Nilikuwa nalia machozi wasio juu nalia nini. Na baada ya hapo nikaamua maisha yangu lazima ibadilike.
Yes.
Na hapo ndo vile vitu ziliturn around.
Mm.
Baada ya hiyo encounter,
Mm.
kuona Yesu anashuka chini, mimi ndo niliona, si watu wengine.
Mm.
Just kukaa too short, wakati pengine vile alishuka alikuambia kitu ama kulikuwa na encounter between you?
Hakuna kitu aliongea. Yeye alishuka tu, nilimwona tu anashuka chini, zile signs za misumari na kila kitu. Alafu macho yake singeweza kumwangalia.
Mm.
Macho zilikuwa red, ni kama moto, ni kama sikuwa naelewa.
Ah.
So nilikuwa nimelia sasa, naangalia chini, sitaki kumwangalia.
Ah.
Umeona? The presence was, yani environment ile mazee ilikuwa, yani experience nyingine sikuwa nime experience kitu kama hiyo. Mazee nililia machozi kama mtoi.
Mm.
So watu wajui sana alia nini.
Yeah.
Najua mimi nilikuwa nasoma tu kwa Biblia, Paul alikula encounter na nani?
Na
Akiwa anaitwa Saul, kabla jina lake ibadilike kuwa Paul.
Mm. Mm.
Alikula encounter na Yesu.
hapo najua uko naamini.
Mazee, yani unajua Biblia tunasoma tu kama story, lakini sasa ikikuhapenia ndio unajua mazee hizi
Wase wengi wanasomanga story. Mm.
Najua ni real.
Ni real.
vitu ni real.
Kama mimi nimejiuliza maswali hapa, eh?
Mazee
Sasa huyu ndio Yesu.
Eh bana.
Yesu sasa ndio huyu hapa.
Lakini umesikia pia kuna kitu amesema, as in aliona jamaa ameshuka, lakini huwezi mwangalia direct
Unajua, eh?
Macho.
kwa macho.
singeweza kumwangalia kwa macho.
Kuna ile kitu yani nye ni kama moto nini
Yaani ule
Alafu wewe peke yako ndo
inachoma.
msee, alafu
unaona.
Haieleweki, yani kitu
mimi ndo naona, yani huyu msee unashangaa what is this? You know, yani for the first time my spiritual eyes zinafunguka fiti. Naona sasa ukikumbuka tangu Sunday school kenye umekuwa ukifunzwa
Na mlikuwa tu church.
Mm.
na church umekuwa ukifunzwa description hiyo inafitu msee anashuka chini.
Yeah. Inajimanifest hapo exactly.
Mazee. So ilikuwa niko nalia na natetemeka, Nalia na natetemeka.
Mm.
Sasa wasee waelewe huyu msee.
Shanga ni nini?
Unashangaa nini endelea na huyu msee?
Mm.
Mazee nilimaliza hiyo service nimelia macho ni red. Na vile nili step nje ndio sasa maisha yangu sasa officially ilikuwa imeturn.
Mm. Ikabadilika.
Mm.
Umeona? Hii time yote mimi niliokoka nikiwa mtoi.
Na ilikuwa ni maamuzi yako mwenyewe. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Na nika backslide nikapiga tu shughuli, si ati nimeokoka juzi ama nini, tangu utoi.
Mm. Mm.
Lakini sasa nilikuja nikamezwa na dunia mpaka vile nilikula encounter yangu mwenyewe safi.
Dunia kakutema tena yenyewe.
Na tena nikaona vitu zina change.
Yes.
Mm.
Na kuanzia hapo baba, ndo nikasema mimi nitafight kwa hii salvation.
Mm. Ukaishikilia mpaka saa hizi.
Mpaka sasa hivi unajua haijakuwa a walk in the park.
Exactly.
Hata baada ya kupeana maisha yangu, mazee I've messed up several times.
Mm.
Mimi kuacha behavior zingine.
I think hata hapo ndio tulikuwa tunakaa hapo, yeah.
Ni ngumu, si rahisi.
Hapo ndio nilikuwa nakuja pia.
Ehe.
Kwa sababu ikuange rahisi na tena uzuri jamaa mwenyewe
Tupa maswali, tupa maswali.
Si rahisi.
Tupa maswali.
ameshajiingiza tu kwenyewe.
Si rahisi.
Amejiingiza tu kwenyewe.
Si rahisi.
So pengine
Cause kwa ukiangalia kwa wase wengi, after giving their life to Jesus.
Eh? Eh. Christ. Yes.
Yeah, ama wacha tuseme salvation hiyo. After kuseek your salvation, kuokoka.
Yes. Yes.
Najua kuna kuanga na challenges mob zinakujanga kwa sababu unajua umetoka kwa maisha fulani na hii maisha ingine yenye unaingiamo pia ni maisha tofauti yenye hujazoea.
Mhm.
Ni ngumu.
Aha.
That's why hiyo ndio unaonanga inafika kwa point wase wengine wana backslide tena wanarudi huko, unapata inamlemea.
True. Very true.
Jamaa alikuwa amezoea klabu, hapa anaona akienda klabu aonekane inakuwa balaa.
Aha. Aha.
Kukunywa pombe, jamaa alikuwa amezoea kukunywa, anaona nini madem nini, kwa sababu the moment una step huku hivi kuna vitu mob unafaa kuachana nazo.
Mhm. True.
Hapo ndo nilikuwa nakuja.
Aha.
So after we kuamua ku give life yako kwa God, changamoto gani zenye ulikuja kwa God, changamoto gani ulikuja ukakumbana nazo?
Aha. Sasa nikwambia mtacheka.
Na at one point uliwahi backslide kurudi tena ukarudi ama ilikuwa aje?
Now, mazee hata sio kusema ku backslide.
Mm.
Lakini the best term tunaweza tumia ku backslide. Unajua hata kuna time nimekuwa hata kwa praise and worship eh.
Mm.
Mi huimba.
Mm.
Ukinipa tu mic hivi, naweza tema tu sifa, naweza abudu.
Yes.
Kuna time hata nilikuwa ni lead service eh.
Mm.
Mazee best yangu Jumaa akakuja. Bwana nikajipata nimeenda na maboi wangu eh.
Hatari.
Nje tena.
Yeah.
Sasa nje unajua nimeona mimi nimeokoka, niko fiti, nadhani naweza stahimili vitu fulani.
tena
Mm.
Tukaenda UG mazee, tukaenda UG, tukaingia UG kwa pub fulani hapo opposite kwa Nalongo, kuna pub
Leo.
99 ilikuwa inaitwa 99 Jesus.
ilikuwa pando. 99 banange ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo sasa.
Bado iko mpaka saa hii.
Sasa unajua hao ni mabeste zangu nawapenda eh.
Mm.
Hiyo tai si katu mara moja.
Yeah.
Sasa nikaamua wacha niende nikae na majamaa wangu. Jamaa nikaenda nikakaa nao, hao wanakata mabale.
Tusker zao Magins, mimi wakanipatia soda moja madia hapa.
Mm. Eh, hatari. Jaza tumbo.
Baridi nya. Niliwaambia leta baridi kabisa.
Eh, eh, eh.
Ile mwana baridi chi.
Chi enyifu, enyifu chi.
Eh, eh, eh.
Sio nia.
Enyifu chi. Jamani kakata enyifu, enyifu nikamaliza.
Eh, na mko klabu hapo na umeokoka.
Eh.
Na nimeokoka.
Yes.
Juu nimeenda kaa na mabeste zangu. Nilikuwa nasema sinaweza kaa nao na hata siwezi kunywa.
Yes. Yeah.
Eh.
Bwana kidogo kidogo, soda ingine wanaongeza chupa zao, mimi pia wananipiga soda.
Mm.
Bwana nilikuwa kama depot ya soda mti yangu.
Hatari.
Soda zilijaa hapo fwa.
Hatari sana.
Hapo inaelekea saa 4 usiku.
Mm.
Baba kufika mti yangu.
Na soda huwezi kunywa mpaka asubuhi. Pombe nayo unaweza kunywa mpaka asubuhi.
Sasa hapo ndo mimi pia nilikuwa nakuja sasa.
Eh, eh. Eh,
Nikasema hii kitu hapana, mnipatie Red Bull sasa energy drink bwana.
eh, eh.
Nikaona hiyo yenyewe sio
Unakuja pole pole.
Eh, na unasonga huko polepole.
pole pole.
Songa pole pole.
Eh, eh,
Pole pole tu.
Eh.
Mazee Misri haikuwangi mbali.
eh.
Ukisikia wana wa Israeli walikuwa wanasema walikumbuka nyama ya Misri.
Yeah.
Wakaambia Musa, mbona umetuleta hapa? Umetuleta hapa unataka kutuua?
Yes.
Kwani makaburi haziko huko za kutuzika?
Aha.
Bwana mazee kitu ni real.
Mm.
Mazee kidogo kidogo Red Bull ya kwanza, wakaleta Red Bull ya pili, nikakumbuka bwana energy drink hizo haifai kunywa zaidi ya mbili.
Eh.
Eh, zaidi ya mbili.
Ya mbili.
Yeah, true.
Ukasonga hapo.
Nikawacha. Hapo inaelekea saa 6.
Eh.
Eh.
Ilifika saa 7, bwana niko juu ya Tusker na wenzangu mti yangu.
Mm.
Niko juu ya Tusker mti yangu.
Usha backslide hapo tayari.
Pewa.
Ai, eh,
Baridi.
Pewa.
Enyifu na ni maintain baridi.
eh, eh.
Alafu najiambianga moja tu, moja.
Moja tu.
Naambia wasee, bwana hii story mnaongea.
Eh, eh, eh.
Majamaa wanabonga ngosa hapo. Mimi bado niko Kiswahili nikaona hapa hapana. Enyifu.
Yenye Kamoja
Tusker pia enyifu.
Sasa zikaanza kukuja.
kamoja.
By saa 8
Kamoja tu, moja.
Eh, tayari sana.
tunakula muziki wote tuko juu ya meza. Nimevuruga.
Eh.
Tayari sana.
Na unajua nafanya hivyo. Kesho yake mazee nafaa nikuwe kwa service.
Mm.
Eh.
Noma.
Hiyo ni Saturday.
Sato.
Alafu tena unajua kama ulikuwa umeacha hiyo kitu uchukue muda sana, kuna kuwa na changamoto nyingi sana. Hata ukipiga
Appetite inakuanga juu, unakata kukata.
Alafu chinga
alafu tena kukupiga inakupiganga haraka sana.
Hang down na nini hey.
pia unajua kwa mfano wewe umezoea life fulani, umezoea madem nini pombe, alafu na siku moja unaamka asubuhi unaambia watu ati mimi sitaki kunywa pombe.
Mm. Mm. Mm.
So unajua vile umesema mabeshte wataanza kuambia, "Ah, jaribu hii glass moja."
Temptations, temptations.
So temptations.
Yeah.
So za kuwa juu.
Pesa zinakuwa juu.
So I think pia inafanga mtu akiokoka pia at least sako yako pia kuna vile unaibadilisha.
Eh, sako inafanga unabadilisha. Very true.
It's hiyo ni scriptural.
Ah.
Hiyo ni scriptural. Ukisoma Psalms chapter 1 verse 1.
Mm.
How good, no, not how good and pleasant. Inasema blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly. Umeona? Unaona sako yako huanga ina influence sana.
Exactly.
Hao jamaa wali influence nikapiga hivyo, lakini by the time nitoka hapo nikaenda nikadoze.
Mm.
Niliamka asubuhi nikakuwa mtu wa kwanza kufika 6 church.
Hangover ziko kusumbua nini?
Bwana nilipiga magoti nikalilia God.
Mm.
Wacha nikwambie God si binadamu.
Yeah.
Najua wewe unaweza kosa kunisamea. Wewe unaweza ona uangalie huyu msee amesa hapa hafai ku deserve nini.
Eh. Mm.
But Mungu huona vitu different.
Eh. Ah.
Mazee unajua nilienda church nikapiga magoti nikamwambia God, hii kitu hii nilijipata mimi nilishindwa cha kufanya na bado sijui cha kufanya. Nimejaribu kwa kitu imekuwa hard.
Mm.
Umeona? Hiyo siku nilishika mic hivi kuimba. Bwana kenye ilifanyika church, wacha tu.
Eh.
The presence of God was full.
Mm.
Na ikafanya nikajua Mungu kwa dimension. Mungu bwana si binadamu.
Ajaji.
Nadhani Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anajimanifest hiyo design.
Mungu si binadamu. Unaweza angalia mtu na ujaji mtu na usiku yake mtu ameenda amekaa wana aka battle na Mungu akamwambia God, mazee nisaidie hapa.
Mm. Mm.
Mimi nimeshindwa bwana. Hii kitu mazee hauwezi acha tu na strength yako.
Eh, hiyo nayo ni ukweli.
Na lazima uambie God mazee ni hard kwangu eh.
Strength yako huwezi. Ya kabisa.
Hebu ingilia kati.
Lakini nisaidie.
Nisaidie mzee.
Ah.
Mazee nishika mic hivi nilipiga worship. Si wasee wali worship, wasee walilia wali worship. Nikashika nikapiga sifa.
Mm.
Hata service leader akasema bwana wewe, bwana we are seeing you growing.
Eh.
God is with you. Bwana wajui jana yake bwana
Eh, ulikuwa wapi?
Ulikuwa
nimevuruga mzee.
Lakini wanakumwagia sifa.
Yeah.
Yenye wangejua
Wananimwagia sifa mzee.
Mm.
wangekukemea vibaya sana. Kulingana na machaji tunajua saa hii.
Wangenikemea mbaya na wangeni.
Eh, ingekuwa noma sana na pasi hiyo time after umepiga sherehe hivyo umerudi church.
Yes.
As in ukaona ni kama manifestation ya God pia ni aje imejininia, as in ulijionea vitu cause design unasema venye ulihubiri na the previous night ulikuwa club, uliona kuna tofauti kubwa sana. Na after hapo hivyo ulikaa hapo chini ukaregret kidogo kitu ulikuwa umefanya hiyo venye ulikuwa una attempt kwa backslide, ama as in kwako ulikuja ukajiona aje?
No mazee, the reason why
Sababu unajua inafikanga point lazima tu ujiite mkutano ujiulize nilikuwa nafanya nini.
no haikuchukua muda kujiita mkutano.
Mm.
Mazee mimi ni yule msee napendanga David kwa Biblia. Nimestudy sana David kwa Biblia. Mimi ni mtu hata nikimess up huanga narudi kwa God haraka sana, naomba msamaha.
Mm.
Kwa maana kuna life yenye sisi tunaishi hapa.
Mm. Mm.
Kuna life tunaishi.
Mm.
Temptations ziko.
Mm.
But when you fall, what do you do? You don't just sit and watch.
Mm.
You stand.
Or you don't just remain down.
You see, most great people
Yes.
wame feel ama wame experience failure in life.
Yes.
Na by the way, nichekeshe
Na you don't fail only once. Hiyo kitu inaweza kuja mara kadhaa.
Mara kadhaa.
Biblia inasema the righteous man can fall even seven times, but they still stand.
Yeah, exactly. Yeah.
So what matters in life ni kustand hiyo.
Yeah.
Umeona hiyo? Ukianguka unafanya nini? Umekosa unafanya nini?
Rise again.
You stand up. Mimi mazee, life yangu nimelearn a lot of things through failure more than success.
Yeah.
Wacha niwachekeshe leo sasa. Wisdom yenye msemo ya amesucceed vitu mingi kwa life umweke hapa. Na uweke mimi mwenye nimefail na nimefanya mistakes kwa life utuweke hapa. Wisdom zetu zita ooze kwa dimension same.
True.
Hata mimi nitapatia nini watazamaji mfano. Hata mimi ndio kitambo ni succeed kufika penye nimefika hapa.
Si rahisi.
Ai, nimefail mara tao. Haijakuwa rahisi bro.
Si rahisi.
Bro, umesucceed wapi bwana?
Uniona kitambo mnione naendesha hapo magari hapa, mara wananionako sijui na Peugeot at CZ, mara Axio, sijui Avensis.
Sijui SSD.
Usitaje masauti kwa hiyo story tafadhali, tafadhali.
So hiyo hata mimi nitatumika kama mfano.
Haijakuwa rahisi.
Nimefail mara mingi sana. Ndio ni succeed. Hata kama bado naishi kwa rental. Lakini bwana.
Hata hapa nimekuona sana. Nimekuona.
Pasi, sasa after kugive your life to Christ, at what point did you realize you can preach, like unaweza kutumika kama vessel ku
Yes. Yes.
Yeah. Aha, swali poa sana.
preach the word?
Sababu tuambie alikuwa anaimba.
Swali poa sana.
So hiyo turning point.
Now, kufika hapo nimekuambia nimekuwa raised na Pastor Sausa. Sunday school kuna hii mchezo ya kuhubiringi tukiwa wadogo, nasoma scripture na nini, hizo zilipita. So wakati mimi nilijua mimi naweza kuminister, kuna time nilikuja nikaanza ku walk the right way vizuri vizuri vizuri, nikakuwa youth leader hapo Joe Ministries. Nimekuwa youth leader for 3 years mazee. Na wakati nilikuwa kwa regime yangu ilikuwa one of the best regimes. Tulikuwa tunaorganize hata conference za more than 31 churches. Na mimi ndio nilikuwa natembea hizi churches nikimobilize watu, resources ni sisi kwa sisi, na leta watu wote kwa hiyo youth, kwa youth seminar hiyo.
Yeah.
Now, kulikuwa kuna kitu inaitwa youth Sundays. Kuna youth meetings zetu tulikuwa tuna meet. So wewe kama kiongozi mkutana kama vijana, tumekutana Saturday kuomba, tukishaomba lazima usome word unini watu, na ndio nilianza polepole hivyo polepole. So one of the youth Sundays nilipewa first session. Youth Sunday ilikuwa mwezi wa sita, the first Sunday ama the last Sunday ya mwezi wa sita. Mazee nilihubiri, it took me time to prepare. Nilihubiri mazee, na hata mimi mwenyewe nilifeel.
Nope.
Unaangalia watu kwa word paka na kweli nimetema.
So,
Kabisa.
Hii nimespit kweli. Na kweli watu waka appreciate. So tangu utotoni nilikuwa najua this thing is in me. Hii ni kitu ya shetani alikuwa jaribu tu kuiba. So through hiyo polepole, na pia nimekuwa nikiitwa itwa kando na kuna watu wamekuwa wakinimentor kama Bishop Zablon Waganga huko hiyo ni home church.
Yeah. Yeah. Yeah.
Amekuwa akiniita kwake huko kuhubiri. Kuna bishops wengine different churches wamekuwa wakiniita kwenda kuminister nikiwa tu youth leader hivyo. So from there ndo nikaendelea kuanza kupata platforms za kuminister different places. And that's how your call ili manifest tu na kuanza kukuja na kukuja na kukuja.
okay.
Yes.
Nice one.
So I have another question. Vile ulikuja ukatoka from your previous life ukakuja kwa Christianity life. Na ulisema ulikuwa na mabeshte, Chenga amesema kuna ule beshte yake anaitwa nani?
Labo.
Labo, labo.
Labo, alafu kuna mabeshte zako wenye penye wewe ulikuwa wangekuwa pia.
Labo.
So hao walikuja wakachange ama walikuja kwa impact au pia wakuja waka turn from their previous life wakuja to Christianity, about your friends hao?
Ama umebaki tu huko huko.
No.
Ama
What I do about my friends, huh? Salvation is personal.
Yes.
Very personal. Hawezi okoka, hawezi force ama kuokoka ati sasa mimi nikishaokoka kwa vile TK ni best yangu tutaenda mbinguni wote.
Huwezi force mtu.
It's something that you must confess hata kama wewe ni mtu wa pastor, na pia hawezi force mtu.
Na huwezi force pia mtu.
Lakini kwa influence, like influence.
So kile huanga nafanya, I pray for them. Time yao inakuja. Time yao inakuja na kuna wale wamechange. Kuna best yangu anaitwa Ndela, ako Coast. Huyo pia alikuwa tunapiga sherehe na yeye mbaya sana. Ndela saizi mazee pia na preach na nilimuinfluence tu pole pole. Ndela saizi pia na serve God.
Yeah, man.
So mabeshte zangu wote hata wenye nilikuwa nao, mazee mimi huanga na waprayia. Juu kwa vile life ni spiritual na siku moja mbinguni, heavens ni real.
Yeah.
Iko siku moja mabeshte zangu wote tena nao wapi?
Mbinguni.
Hakuna hata moja nitawacha.
Na wale mabeshte bado narudi tu pale pale. Au mabeshte wako wenye ulikuwa nao before uokoke. Wengi especially wale wenye ulikuwa close nao. Mimi naye mwenye bado nitaendelea tu kutaja mwenye nilikuwaga tu naona Raini na yeye kila mahali.
Labo.
Ilikuwa ni Labo.
Labo ako wapi?
Are you guys like
Inafaa muite Labo siku moja hapa pia sasa.
Huyu Labo tutamuita hapa.
yeah, are you guys still nini ile Tight kabisa ama ikoje? Kwa sababu siku hizi sikuoni sana na yeye venye hiyo wakati.
We are still friends. Let me tell you this. Sasa wacha nikuchekeshe Chinga.
Yeah.
Wacha nikwambie. Mimi bado ni kila mtu ni rafiki yangu. Chinga, mimi ni mtu wa watu. Mnanijua hii town. Mimi ni mtu wa watu. Mpaka sasa bado mimi hucheza ball na mabeste zangu. Wengine pia mimi hucheza nao ball na watu wengine.
Yeah.
Nimeweka hao mabeste zangu fiti. But sasa route yenye nimechukua ni a bit different.
Yes.
Sana.
Umeona? Ni a bit different. So inataka some confinement pia. Umeona? So ina sako saa zingine hubadilika, lakini haimaanishi hao jamaa si mabeste zangu. Bado ni mabeste zangu, lakini kwa sababu ya call yangu na route ambayo nimechukua, utapata pia friendship inabadilika. Lakini haimaanishi hao si mabeste zangu.
Yeah.
Mazee, wakati nilipoteza wife wa jamaa, hiyo group ndio wase walinisaidia.
Wale wale.
For your information.
Sasa tunakuja hapo kwa wife. Kabla unajua vile naenda. Ilikuwaje ndio ukaamua kusettle, ukaamua sasa huyu ndio mpoa wangu nimempata sasa. Ndio huyu nimempata sasa mpoa.
By the way ni mzazi, Raini ni mzazi.
Mzazi. Sasa tunataka kujua ilikuwaje ndio ukapata huyo mpoa.
Raini pia ni mzazi.
Ukasema sasa huyu ndio nataka kufanya, nataka kukaa na yeye.
Jo.
Kwa ulipiga hadi harusi ile sababu unajua sisi tunajua ulipiga harusi.
Harusi ilikuwa moto.
Harusi, moto,
Bye.
Na harusi ilikuwa moto.
nini?
Niliona tu mapicha.
Harusi nasikia walitumia 8.5 million.
Jo.
Kama sidanganyi.
Haujakosea.
Harusi ilifanyika.
Juu mapasi wengi ama wase wengi wenye wameokoka ama wako deep sana kwa as in issue za church. Wengi ukiwaulizanga hata bwana stories za ndoa, kuoa, wengi wanakuambianga I think the right time ikifika Mungu mwenyewe atanionyesha mtu wa kuoa.
Aha.
Sijui yako ilikuwa aje.
Mazee, story ya ndoa.
Mapreachers wengi wenye mi tusha ongea yako nao as in ukiongelea hizo stories za nini, wanakuambianga tu God time ikifika God atanionyesha.
Atanionyesha the right person.
God's time.
Hata anaweza kukutega akupiga mitego ingine, hata anasema hata TK kama ni dada yako God atanionyesha. Na wewe tu ndio nitaoa. Sasa sijui yako ilikuwa aje.
Mbona umechagua TK? Au unataka dada TK?
Mfano, unajua sasa lazima tutumie mfano ya karibu.
Au unataka dada TK tujui?
Lazima kumba karibu ndio inaua nyoka.
Mimi uzuri madada zangu ni maparana.
Anaweza kuwa hivyo lakini kwa macho ya jamaa mwingine.
Lazima bana na wewe.
TNS sleep.
Yeah.
TNS.
Wale ni maparanawela hata umeshinda team no sleep.
Yes, yako ilikuwa aje na ulikutana na yeye aje?
Sasa mazee, story ya marriage inakuanga bit tricky.
Sana.
Most believers or most people understand marriage.
Yeah.